Kipigo hiki cha mabao 2-0 dhidi ya MC Alger ni cha pili sasa katika hatua ya makundi kwenye kundi lao la A. Ikumbukwe wiki iliyopita Yanga walipoteza kwa idadi hii ya mabao wakati walipocheza nyumbani kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kutoka kwa Al Hilal Omdurman, ambapo walipoteza kwa mabao 2-0. Na sasa mechi mbili Yanga imepoteza jumla ya mabao 4-0. Mabao haya yalifungwa katika kipindi cha pili kwa sababu Yanga katika mechi hiyo dhidi ya MC Alger kipindi cha kwanza walionekana kwa imara katika kuzuia zaidi, lakini matokeo yake wakaja kufungwa katika dakika ya 64, bao lililotokana na mpira wa kutenga lililowekwa wavuni na nahodha huyu ni Ayub Abdellaoui katika dakika hii ya 64. Lakini kuelekea mwishoni mwa mechi dakika 90 plus ndipo kiungo wa ushambuliaji Sufian Bayazid aliyekuwa ameingia katika kipindi cha pili akafunga bao lingine ambalo kuhitimisha bao la pili lenyewe likitokana na makosa ya golikipa Djigui Diarra aliyetoka, ilhali mchezaji huyu alikuwa akikabiliana vyema na Bakari Nondo Mwamnyeto kiasi ambacho pengine angetulia langoni Bayazid asingeweza kufunga kirahisi kama ilivyotokea. Lakini mwisho wa siku Yanga wamepoteza na hivyo kujikuta wako mkiani wa msimamo wa kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu. Mwingine anaweza kujiuliza kwa nini Yanga wakapoteza mechi hii mabao 2-0? Ni kwa sababu mbili tu ambazo kwanza, kwenye kushambulia hawakuwa vizuri, lakini pili, kwenye kuzuia pia hawakuwa vizuri, na ndio maana mwisho wa siku wakafungwa hayo mabao mawili. Ni kwa sababu gani? Wakati akishambulia muda mwingi alionekana mbele alikuwa ni Kennedy Musonda peke yake, ama mpira unamkuta Stephane Aziz Ki kabla hajatoka baadaye katika kipindi cha pili na kuingia Clatous Chota Chama. Lakini pia wanapozuia walikuwa wanajitahidi kuwa na idadi ya kutosha, kwa maana ya hata mabeki wake wa pembeni Kouassi Attohoula Yao, Nickson Kibabage walikuwa katika maeneo yao. Lakini makosa ya kiulinzi hususan katika yale yaliyosababisha mabao yaliyofungwa na Ayub Abdellaoui kwenye kucheza mpira wa juu, ambapo mrukaji Abdellaoui aliruka akiwa hajapingwa, yani ameruka akiwa huru, ingawa wachezaji wa Yanga walikuwepo katika eneo husika akiwemo Ibra Baka. Lakini pia bao la kuelekea mwishoni mwa mechi ni makosa ya Djigui Diarra ambaye kabla ya hapo alifanya kazi kubwa kuinusuru Yanga kwa kucheza mashuti kadhaa yalionekana wazi kwamba asingefanya la ziada, MC Alger wangepata mabao zaidi haya tuliyoyashuhudia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kwenye kuzuia kulikuwa na kasoro kadhaa, lakini kwenye kushambulia walikuwa wanaenda wachache wachache mno kiasi ya kwamba ndio maana wakajiwekea rekodi kulinganisha na msimu uliopita na msimu huu kwa kupiga mashuti machache zaidi. Nini cha kufanya? Mwalimu Sead Ramovic lazima sasa na benchi lake la ufundi wa balance, wafanye mizania sahihi wakati wa kushambulia na kuzuia, kwa sababu katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman licha ya kufungwa 2-0, Yanga walishambulia vizuri, ingawa kwenye umaliziaji ambako ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja hawakuwa vizuri katika siku hiyo. Licha ya hivyo, bado golikipa wa Al Hilal Omdurman alikuwa ndiye mchezaji bora wa mechi kwa kuibania Yanga. Mashuti matano yalilenga lango, yote yalizuiwa na yeye golikipa wa Al Hilal Omdurman huyu Issa Fofana. Lakini katika mechi hii hakuna shuti lolote Yanga walopiga kulenga lango. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani waliathirika katika mechi hii. Mpira ulichezwa zaidi eneo la kati asilimia 55. Yes, hapa katikati ulichezwa mpira asilimia 55. Kwenye lango la MC Alger mpira ulichezwa kwa asilimia 15 tu. Kwenye eneo la Yanga mpira ulichezwa kwa asilimia 30. Sasa Yanga wanapojaribu kucheza low block, kuzuia kutokea chini, basi wanapaswa kuwa makini katika mipira wanaoipata, kushambulia kwa kushtukiza kwa usahihi. Sio kwamba hawakumiliki zaidi mpira wao na wenyeji MC Alger, tofauti ya kumiliki mpira ilikuwa chache sana, kwa sababu ndipo unapoona MC Alger kwa ujumla walimiliki mpira asilimia 51, Yanga asilimia 49. Bahati mbaya umiliki wa Yanga kwenye mpira katika mechi hii dhidi ya MC Alger ulikuwa pasi zake nyingi ni za eneo lile lile, yani sideway passes, pasi za kupeana kushoto na kulia, pasi za nyuma ambazo hazikuwa na madhara kwa MC Alger. Ndio maana mechi nzima Yanga walipiga mashuti matatu, hakuna hata moja lililolenga lango, wakati wenyeji ambao wao umiliki wao wa mpira ulihusisha pasi za kwenda mbele zaidi, direct football, mpira wa moja kwa moja uliwafanya wapige mashuti 16, matano yakilenga lango, huku mengine yakitokana na jitihada za Djigui Diarra kuiweka Yanga salama. Lakini mwisho wa siku tofauti hii katika namna gani mpira unavyoupata, unavyoumiliki, umiliki vipi, ndio imeidhuru Yanga. Na haya ni mabadiliko makubwa, kwa sababu hapo kabla Yanga Ilikuwa inasifika kwa kumiliki zaidi mpira, kucheza pasi za kwenda mbele. Ndiyo maana katika mechi iliyopita tu ambayo Sead Ramovic ndio ilikuwa mechi yake ya kwanza tangu atwae madaraka ya ukocha kutoka kwa Mwargentina Miguel Gamondi, bado Yanga ilipiga mashuti 15, lakini sio katika mechi hii. Msimu uliopita katika mechi kwa mfano dhidi ya Medeama ambayo Yanga walishinda 3-0, Yanga walipiga mashuti 26 wakati wakishinda 3-0 dhidi ya Medeama ya nchini Ghana, kuonyesha namna gani walikuwa wanafika. Mechi dhidi ya CR Belouizdad walifungwa 3-0. Yanga walipiga mashuti 11 wakiwa ugenini kule kule Algeria. Kati hayo manne ya kilenga lango, lakini katika mechi hii mashuti matatu, 0 ya kilenga lango. Ni kazi ambayo bila shaka mwalimu Sead Ramovic na benchi lake la ufundi wataifanyia kazi, kwa sababu ndio maeneo ambayo tunasema kwa kiasi kikubwa yaliwagharimu. Tukio pekee ambalo Yanga walionekana kukaribia kufunga lilikuwa katika dakika 87 wakati Prince Mpumelelo Dube alikuwa ameingia kipindi cha pili, alitoa pasi nzuri kwa Clatous Chota Chama ambaye pia aliingia kipindi cha pili. Bahati mbaya kwa Yanga, bahati nzuri kwa MC Alger, Chama aliukosa mpira huo ambao pengine angeupata Yanga angepata bao la kusawazisha, kwa sababu wakati huo wenyeji walikuwa wanaongoza kwa bao 1-0 na tayari walishaanza kufanya game management, walisharidhika na ushindi wa bao 1-0, wakawa wakijaribu kupoteza wakati, wakijaribu kucheza mpira kwa kiasi kikubwa kwenye eneo lao, ingawa kuelekea mwishoni mwa mechi ndipo makosa ya Djigui Diarra yakaipa MC Alger bao la pili. Ilikuwaje katika mechi hii? Katika mechi hii Yanga ambayo ilikuwa ima faima inataka ipate walau pointi ili kujiwekea matumaini hai ya kusonga mbele kwa hatua ya robo fainali, ilianza mchezo kwa kuzuia zaidi. Kocha Sead Ramovic alijaribu kufanya mabadiliko katika namna ya kucheza kulinganisha na mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman. Inakumbuka vizuri, katika mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman Yanga walitawala zaidi mchezo katika dakika zote 90, walifika zaidi, wakapiga mashuti 15 dhidi ya Al Hilal Omdurman, matano ya kilenga lango, huku Al Hilal Omdurman wakipiga mashuti 6 tu, mawili ya kilenga lango, na mawili haya Al Hilal Omdurman ndio aliyozaa mabao, ilhali Yanga mashuti yao yote matano alichezwa na golikipa Issa Fofana wa Al Hilal Omdurman, na hivyo kufanya matokeo yawe 2-0. Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 61 dhidi ya asilimia 39 za Al Hilal Omdurman. Ni katika mechi ambayo Yanga walionyesha mambo mengi chanya. Kasoro yao ilikuwa katika umaliziaji wa nafasi walizotengeneza. Kasoro yao ilikuwa katika kucheza mipira ya kushtukiza kutoka kwa Al Hilal Omdurman ambayo mwisho wa siku iliwadhuru kwa bao la Adama Coulibaly na bao la kuelekea mwishoni mwa mechi kama ilivyotokea katika mechi dhidi ya MC Alger lililowekwa wavuni na Yasir Muzammir. Lakini katika mechi hii dhidi ya MC Alger, Yanga naweza kusema mwalimu Sead Ramovic ana kazi kubwa, kwa sababu katika mechi hii Yanga hawakuwa wazuri katika ncha zote mbili. Kwenye kushambulia hawakuwa wazuri, kwenye kuzuia hawakuwa wazuri. Ni kwa sababu gani? Ni katika mechi ambayo Yanga mpaka mechi inakamilika walikuwa wamepiga mashuti matatu tu na hakuna hata moja lilolenga shabaha, lilolenga lango na kumshughulisha golikipa Abdelatif Ramdan wa MC Alger. Lakini wenyeji MC Alger walipiga mashuti 16, matano yamelenga lango. Huu ni ushahidi wa namna gani ambavyo Yanga hawakuwa wazuri, kwa sababu hata katika msimu uliopita hakuna mechi ambayo Yanga kuanzia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika mpaka wanatolewa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini kwa penalti 3-2 baada ya suluhu kwa Mkapa na suluhu nyingine kule Afrika Kusini kwenye mechi mbili za robo finali. Hakuna mechi ambayo Yanga walipiga mashuti machache zaidi kama ilivyokuwa katika mechi hii. Ni kwa sababu ni katika mechi ya Mamelodi iliyochezwa kule Afrika Kusini ndipo Yanga walipiga mashuti 4, hakuna lililolenga lango. Lakini katika mechi nyingine zote Yanga walipiga mashuti zaidi ya matatu katika mechi zao zote za hatua ya makundi mpaka robo finali. Lakini pia msimu uliopita ni mechi hii tu dhidi ya Mamelodi Sundowns ya kule Afrika Kusini ndio ambayo Yanga licha kupiga mashuti 4 hawakuwa na shuti la kulenga lango. Lakini kwenye msimu huu hatua ya makundi ambayo msimu uliopita hakuna mechi walicheza hawakupiga shuti la kulenga lango, lakini msimu huu mechi hii ya pili dhidi ya MC Alger Yanga wanapiga mashuti machache zaidi, lakini katika hayo machache hakuna lilolenga lango, rekodi ambayo inawafanya kwenye eneo la ushambuliaji waonekane kwamba walikuwa butu butu zaidi. Inakumbukwa vizuri katika mechi hii mshambuliaji alionekana miongoni mwa waliokuwa mbele ni pamoja na Kennedy Musonda. Dube alianzia nje, Musonda ndiye alianza katika mechi hii. Lakini ni katika mfumo ambao uliohusisha golikipa Djigui Diarra, alikuwepo Kouassi Attohoula Yao, Nickson Kibabage, mabeki wa kati Bakari Nondo Mwamnyeto, pamoja na Ibra Bacca. Katika viungo kulikuwepo na Duke Abuya, Mudathir Abbas. Viungo watatu wa ushambuliaji kulikuwa na Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, huku mshambuliaji akiwa Kennedy Musonda. Lakini kwenye kucheza muda mwingi Kennedy Musonda alionekana akienda pembeni kama winga kutekeleza majukumu hasa katika kupigania mipira, ingawa yeye kwenye makaratasi ndiye alionekana mchezaji kinara. Lakini mpaka mechi inakamilika, ushahidi wa kile kilichofanyika uwanjani ulidhihirisha kwamba mwalimu Sead Ramovic na benchi la ufundi kwa ujumla wana kazi ya ziada kuibadilisha Yanga hii katika mechi zilizosalia ili kupata matokeo chanya. Ni kwa sababu kama ni kuzuia, Yanga haikuwa vizuri kwa ujumla. Mpaka mapumziko ilikuwa iko vizuri kwa sababu haikuruhusu bao. Lakini haikuruhusu bao wakati mwingine kutokana na makosa ya kibinadamu pia. Mwamuzi Daniel Larea, kabla ya dakika 15 Yanga ilionekana Duke Abuya amemchezea foul Taib Meziane ndani ya 18 ambayo pengine ingeweza kuzaa penalty ambayo pengine ingeleta hatari zaidi. Lakini pia katika tukio mojawapo kuna mshambuliaji wa kutokea pembeni huyu Taib Meziane aliwachukua mabeki wawili wa Yanga akamkabili Djigui Diarra, lakini shuti lake Djigui Diarra alicheza vyema na matokeo yake mpaka mapumziko ilikuwa bila bila. Lakini baada ya kipindi cha pili mpaka mechi inakamilika, ushahidi wa ncha zote mbili ilionyesha Yanga haikuwa vizuri katika pande zote, na hivyo wana kila sababu ya kufanya cha ziada ili kuhakikisha wanawapa furaha wana Yanga, wanawapa furaha wa Tanzania. Ni kwa sababu gani? Katika eneo la ushambuliaji ndio hilo tunaloona mechi nzima wamepiga mashuti matatu, hakuna lilolenga lango kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kwa kuonekana kwamba wanazuia zaidi, basi litarajiwa kwamba mipira ya kushtukiza izae mabao, mipira ya kushtukiza ihusishe pia crosses zinazofika. Lakini Yanga mechi nzima walipiga krosi 7, iliyofika ni krosi moja tu, kuonyesha namna gani kwenye eneo la kushambulia Yanga kama timu haikuwa vizuri katika siku hii. Lakini pia kwenye umiliki wa mpira, kama ni swala la umiliki wa mpira, hapa walau wenyeji walimiliki kwa asilimia 51, Yanga asilimia 49, na hii ikitokana na ukweli kwamba wenyeji walipiga pasi 346 dhidi ya pasi 326 za Yanga. Katika tunasema hizi ni passes zilizofika, accurate passes zilikuwa kwa mtindo huu. Lakini ukienda kwenye majukumu ya kiulinzi ambayo pengine tunaweza kusema Yanga katika mechi hii walijilinda zaidi ili washambulie kwa kushtukiza. Kwenye ulinzi, licha ya kuruhusu mabao mawili, lakini small small details, vitaarifa vingine vidogodogo vilionyesha kana kwamba kwa ujumla Yanga haikuwa vizuri, kwa sababu katika mipira ya chini kuipigania ground duels, Yanga kwa ujumla ilipigania mipira 64 na timu zote. Yanga walifanikiwa mipira 29 tu, ilhali wenyeji wakifanikiwa mipira 35, kwa sababu hii 29 ni kati ya mipira 64 walioipigania ya chini ground duels. Kwenye aerial duels, mipira ya juu ilipiganiwa mipira 25. Katika mipira 25 Yanga ilifanikiwa mipira 8, mipira 17 wenyeji walifanikiwa, kwa sababu kati ya mipira 25 ufanisi ulikuwa huu wa kushinda mipira 8, 17 kushinda wenyeji, kuonyesha kwamba katika mapambano ya kimipira, mapambano ya mpira yote wenyeji MC Alger walikuwa vizuri kuliko Yanga. Lakini hiyo haitoshi. Katika tackling, ile ya kuingia uvunguni kuchukua mpira bila kusababisha madhara, Yanga walifanya tackling 9, wenyeji pia walifanya 9. Kwa hiyo hapa unaweza kusema zimefanana. Interceptions kwa maana ya kuchukua mipira wakati kuingilia mipira wakati kipasiwa kutoka mchezaji A kwenda mchezaji B wa wapinzani wako. Yanga katika eneo hili walifanya interceptions 9, lakini wenyeji walifanya interceptions 15, kuashiria kwamba wenyeji hapa walikuwa wazuri zaidi katika jukumu hili ambalo ni mojawapo la kipimo cha kiulinzi. Kwenye clearances, kubutua mipira, kuosha mipira kutoka katika eneo hatari kwenda kulifanya lango lenu liwe salama. Hapa ndipo eneo ambalo kiulinzi Yanga walikuwa wazuri zaidi, kwa sababu walibutua mipira mara 25, wakati wenyeji walibutua mipira mara 12. Kwa hiyo ukiangalia eneo la kiulinzi vigezo vyake Yanga kwa kiasi kikubwa hawakuwa vizuri. Eneo la ushambuliaji vigezo vyake Yanga hawakuwa vizuri, na ukilinganisha na msimu uliopita ndio mechi ambayo Yanga walipiga mashuti machache zaidi. Ukilinganisha na msimu uliopita ndio mechi ambayo katika hatua ya makundi Yanga hawakupiga shuti la kulenga lango. Msimu uliopita wakiwa kundi D na klabu za Al Ahly ya Misri iliyokuja kuwa mabingwa ligi ya mabingwa msimu uliopita, Wakiwa na CR Belouizdad, wakiwa na Medeama ya Ghana, Yanga hakuna mechi ambayo walicheza bila kupiga shuti kulenga lango. Hata wakati wanafungwa mabao 3-0 na CR Belouizdad kule nchini Algeria, Yanga ni katika mechi ambayo walipiga mashuti 11, 4 yalilenga lango, wakati wenyeji mechi nzima walipiga mashuti 3 tu ya kulenga lango. Bahati mbaya kwa Yanga, nzuri kwa wenyeji CR Belouizdad msimu uliopita, matatu yote yalikwenda wavuni yakimpita golikipa Metacha Mnata. Kwa hiyo Mwalimu Sead Ramovic na benchi lake la ufundi wanatakiwa kufanya ziada kuelekea mechi dhidi ya TP Mazembe na nyingine 4 zilizobaki. Hata hivyo, jambo jema ni kwamba mechi bado ndio kwanza wamecheza mechi 2, bado kuna mechi 4. Ikumbukwe msimu uliopita Yanga walisonga mbele kwa hatua robo finali kwa kupata pointi 8. Wakishinda mechi 2, waliwafunga CR Belouizdad kwa Mkapa 4-0, waliwafunga Medeama kwa Mkapa 3-0, lakini wakapata sare 2. Sare dhidi ya Al Ahly ya kwa Mkapa 1-1 na sare dhidi ya Medeama kule nchini Ghana 1-1. Pointi 8 zikawavusha hatua ya robo finali. Lakini msimu huu wameanza kupoteza mechi 2. Msimu uliopita mpaka hatua ya makundi inakamilika walipoteza mechi 2, kufungwa na Al Ahly kule nchini Misri 1-0 na mechi ya kwanza waliofungwa 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Yaani walipoteza mechi ya kwanza na ya mwisho kwenye makundi, mechi ya kwanza na ya sita. Lakini msimu huu wameanza kwa vipigo mechi 2. Maana yake wana mzigo mzito ambao wachezaji na benchi la ufundi wanapaswa kubeba vizuri kwa kufanya vizuri kwenye hizi mechi 4 zilizosalia, kwa sababu nafasi bado ipo, lakini ni nafasi nzito, kazi nzito wanatakiwa kuifanya ili kuwapa furaha wana Yanga na Watanzania. Mechi 4 bado ziko mikononi mwao, hatima yao iko mikononi mwao, nafasi bado ipo, lakini sio nyepesi, ni nzito na kubwa zaidi kurekebisha katika eneo hili lililojionyesha. Mabadiliko bila shaka ya kocha pengine yamechangia kwa kiasi fulani, kwa sababu mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman Yanga walifungwa 2-0, lakini wana mambo mengi chanya ikiwamo kufika kwa wingi. Kasoro yao ilikuwa ni ile ya kushambulia kwa kushtukiza wao wakiwa wachache. Lakini katika mechi hii dhidi ya MC Alger walijaribu kuzuia zaidi, lakini bado makosa ya kucheza mpira kutenga, kuwa out of focus, kupoteza kajumakini kuelekea mwishoni mwa mechi liliwagharimu tena kwa bao lile lililofungwa na Sufian Bayazid na mpira ule wa kutenga lililofungwa na huyu Ayub Abdelawi. Lakini kwenye kushambulia Yanga wakapotea zaidi katika namna ambayo natoka kuelezea, haijafikia hata mechi yoyote katika msimu uliopita kwa kupiga kwao mashuti machache zaidi. Kwa hiyo Sead Ramovic, benchi lake la ufundi, wachezaji wanapaswa kuwa pamoja kuhakikisha wanafanyia kazi kile ambacho kimejitokeza katika mechi hii. Kwa ujumla tu ni mechi ilikuwa mbaya kwao Yanga. Maeneo mengi hawakuwa vizuri, lakini nafasi bado ipo, wana kazi ya kurekebisha katika hizo mechi 4 zilizobakia, ingawa si nyepesi hata kidogo. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la Mbwaduke Stats kwenye TikTok. Usisahau vile vile kwamba tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa. Ipo katika makutano ya barabara za Kawawa na Morogoro. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza, ni shule ambayo wahitimu wake darasa la 7 huwa karibu kila mwaka wanafaulu wote, lakini darasa la 4 huwa wanafaulu wote. Kubwa zaidi shule hii ni kwamba yenyewe inatoa elimu bora na vile vile inakuhakikishia ewe mzazi mwanao kupata malezi ya uhakika. Ada zao ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Jaribu kuwasiliana nao kupitia namba hiyo unayoiona hapo ili mtoto wako aweze kujiunga katika shule hii kujihakikishia elimu bora, malezi ya uhakika, lakini pia shule ambayo hutoa fursa kwa watoto wake kushiriki michezo na kukuza vipaji vyao mbalimbali, huku pia mafunzo yao wakati mwingine wakiyafanya kwa ukamilifu kwa kwenda kwenye mafunzo ya vitendo, kwenda mbugani na maeneo mengine mbalimbali ya kijiografia kwa ajili ya kujifunza na watoto wahamasika zaidi na kuenjoy. Wasiliana nao kupitia namba hizo unazoziona ili mwanao aweze kujiunga katika shule hiyo.